Kaka.
Shazma, nimekuita hapa nina jambo nataka nikwambie. Ila kabla sijakwambia, kwanza samahani kwa mambo ambayo nitakutamkia hapa. Pia samahani kwa kukupotezea muda wako. Shazma, kuna mambo mengi ambayo yananikabili ndani ya kichwa changu. Hivyo kwa sasa siwezi kumaintain mahusiano ya pande mbili.
Una maana gani?
Swali zuri. Shazma, mimi nina mke.
Chris, hivi unajisikia kitu unachokizungumza hapo? Hivi una akili gani wewe? Kwa hiyo lengo lako mimi kuniharibia maisha yangu kisha ukae mbali na mimi, sio?
Shazma, naelewa ninachokizungumza. Na lengo la kukuita hapa, kuna vitu ambavyo vinanichanganya kichwa changu kiasi kwamba siwezi kumaintain mahusiano ya pande mbili. Kwa hiyo nimekuita hapa ili kusitisha mahusiano yangu kati ya mimi na wewe.
Chris, sasa hiyo radhi yako inasaidia nini wakati ushaharibu maisha yangu? Hivi una akili kweli wewe Chris? Kwa lengo lako nini hasa kwangu? Kwa hiyo unidhalilishe mimi, sio? Ushaharibu maisha yangu. Hivi mimi nitawaambia nini ndugu zangu?
Shazma, naomba basi kuwa mwelewa. Mtu anapokuambia hawezi kuendelea na haya mahusiano, uwe mwelewa. Usilazimishe kitu ambacho hakiwezekani. Na kuomba. Sawa. Na vitu vingi ambavyo vinanichanganya akilini mwangu. Hivyo siwezi kumaintain mahusiano ya pande mbili, siwezi. Naomba kila mtu ashike lake kuanzia hivi sasa.
Yeah, mama. Oh, oh, mapenzi. Baby, nifanye nini urizike? Baby, nifanye nini unipende? Baby, nifanye.
Isitoshe mimi ni mjamzito kaka.
Na yeye anajua kama una mimba yake?
Hapana, hajui chochote. Yaani nilikuwa nataka nimwambie. Lakini kabla sijasema ameniambia kwamba mimi hanitaki tena.
Sawa. Mimi nikuombe kitu kimoja. Cha kwanza uache kulia. Na cha pili umfuate umwambie kama una ujauzito wake.
Sawa.
Za saizi madam,
Salama.
nimeitikia wito wako.
Na yeye tangu nilivyomwagiza akamtafute Zureia hajarudi. Sasa nataka nikuagize ukatafute na urudi nao hapa nyumbani, maana kakao akija afu hajawakuta yatakuwa ni matatizo.
Sawa madam, na kuahidi sitochelewa kurudi.
Sawa.
Samahani kaka, kuna mabinti wawili nawatafuta. Sijui umefanikiwa kuwaona huku ulikotoka.
Mabinti bila jina Siwezi nikawajua. Labda uniambie wanaitwa kina nani.
Wale mabinti mmoja anaitwa Zureia, mwingine anaitwa Naya.
Majina sio mageni kwangu hayo. Ila wamefanya nini kwani mpaka unawatafuta?
Wale mabinti wameondoka nyumbani pasipokuaga. Kwa hiyo mimi nimeamua kutoka kwenda kuwatafuta, maana tuweze tukajua wameenda wapi huko.
Kiukweli sijafanikiwa kuwaona. Ila kwa ushauri zaidi ungekuwa hata una picha kidogo ingekusaidia, ingekupa wepesi kabisa.
Asante kaka, nashukuru. Ngoja mimi niende huko niwatafute.
Vipi mke wangu?
Safi tu.
Unajua nakuonea huruma sana. Yaani tangia upate huo ujauzito, yani umekuwa basi unakupeleka.
Amna, jambo la kawaida tu.
Afu ndo kitoto kinakuja kinakuwa kitukutu. We mama nini wewe? Vipi hiyo kina nani Naya wako wapi?
Mume wangu, unajua kwamba ndugu zako sasa hivi wamekuwa ni wabishi kuelewa.
Hilo linajulikana. Na ndio maana nikawatafutia mlinzi pale. Sasa wajeuri kwa nyanja zipi? Unashindwa kuelewa.
Sasa wameondoka.
Ameondoka?
Wameenda kumdanganya mlinzi kwamba mimi nimewaagiza, na mlinzi naye kakubali tu.
Useless kabisa. Hivi wale watoto wadogo wana uwezo wa kumlaghai nani? Yaani mtu mzima kama yule kweli? Huyu ana akili kweli lakini?
Ndio hivyo, naye nimeambia akawatafute, lakini naona mpaka dakika hii bado hajarejea hapa nyumbani.
This is useless.
Sasa hizi bosi.
Safi, habari?
Salama tu.
Vipi, mbona upo peke yako?
Madam, nimezunguka mtaa mzima, sijafanikiwa kuwapata. Kwa hiyo nimeamua kurudi.
Matias, kazi nilokupa ni ipi?
Kuwalinda wadogo zako.
Sasa inakuwaje wanatoka hapa bila ruksa ya mtu yoyote, wanakulaghai na wewe unakubali?
Unajua bosi, walikuja pale getini wakadai kwamba wamepewa ruhusa na wifi yao.
Matias, humu ndani kuna kila kitu. Nini ambacho kitawatoa watoto nje? Na ndio maana nimekuweka wewe pale. Sitaki wale watoto waendelee kuzunguka zunguka. Sasa wewe wanakuja wanakulaghai tu kirahisi na wewe unakubali. Kweli Matias?
Bosi, naomba uniwie radhi kwa hilo.
Kuwa makini bwana. Kuwa makini kabisa. La sivyo kazi utaikosa hii. Sawa?
Sawa.
Vipi wewe? Mbona unatembea kama ni mtu mwenye mawazo sana? Una shida gani?
Chris kaka. Chris ameharibu maisha yangu.
Chris ameharibu maisha yako? Kivipi yani? Mbona sijakuelewa hapo?
Pasipo kumfanyia kitu chochote, hata kumkosea kitu chochote kile. Chris ameniambia mimi hanitaki tena. Na isitoshe, amesema na mke wake. Kinachoniuma zaidi kaka, mimi tayari ni mjamzito.
Lakini nilikwambia wewe na nikakushauri kabisa kwamba wanaume wa siku hizi ni waongo sana. Lakini ukaniambia kwamba anakupenda sana.
Hata mwezi haujaisha tayari ameshakupa mzigo. Dada, nilikwambia maisha ya sasa hivi ni magumu sana. Haya, huyo mtoto au hiyo mimba alokupatia nani atailea? Sikiliza nikwambie, yeye anajua kama wewe una mimba,
Hapana, hajui chochote.
unatakiwa umwambie. Sawa?
Sawa.
Mimi mwenyewe na matatizo yangu.
Chris mume wangu. Chris mume wangu. Mbona hivyo? Unaondokaje bila kuniaga tena hata kunisalimia mkeo?
Laika, damu nzito kuliko maji. Hivyo siwezi kukaa mimi humu ndani afu sijui wadogo zangu wapo katika hali gani.
Chris. Chris.
Watu wazuri, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Maraba. Sasa watu wazuri, kuna watoto wenzenu hapa nawatafuta. Sijui mtakuwa mmeona wapi?
Usizuna naya.
Mnafahamu?
Ndiyo, nilikuwa nasoma nao na wamefukuzwa shuleni.
Sasa mtakuwa mmeona wapi hao?
Kiukweli mimi sijawaona. Afu dada, huyu hapa nilimuona kule
Ulimuona wapi?
kule kwa Kakaloni.
Mnaweza kunipeleka watoto wazuri?
Ndiyo.
Nipelekeni. Pelekeni twende.
Vipi wewe? Mbona kama uko sawa, kuna nini?
Loni, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nilikwambia mara kwanza ukanidharau. Ukasema unajua, unajiweza, unajimudu. Sasa kama lile la mwanzo lilitokea, lilikuwa ni dogo. Hili ni kubwa.
Kitu gani kimetokea? Mbona sikuelewi?
Zuleia
Suleia amefanya nini?
amekufa.
Wewe, hemwache masiara. Suleia amekufa? Amekufa kufa vipi?